Tamatika.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo mkubwa Afrika Mashariki na Kati umemalizika salama. Kila mmoja amepata anachostahili. Kikubwa ni kwamba tumeshuhudia mchezo mkubwa, tumeshuhudia mechi nzuri, tumeshuhudia quality halisi ya dabi. Inatia moyo na inatia faraja kuona dabi yetu inazidi kupanda hadhi kila siku. Tunataka kuiona dabi ikiwa tofauti na mechi nyingine 29 ambazo Yanga anacheza ama Simba anacheza. Lazima katika mchezo huu tuone mpira mkubwa, tuone mpira mzuri, tuone ushindani wa halisi kabisa. Na niseme tu kwamba hii leo tumeshuhudia ushindani mkubwa, ushindani halisi. Tumeiona ile dabi. Dabi yetu inatajwa kuwa ni ya 4 kwa ubora Afrika. Tunapambana iwe ya kwanza iwe ya pili, na hiyo inakuwaje? Ni baada ya kuwa na aina ya dabi kama hizi. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa dhati kabisa wachezaji wa Simba, wamefanya kazi kubwa, wametuheshimisha. Lakini vile vile niwapongeze Yanga, wamecheza mpira mkubwa, wamepata kile ambacho wanachostahili, japo sisi kwa upande wetu tunadhani na tungependa kuona tunapata matokeo ya ushindi. Kwa matokeo ya sare yanawafavor zaidi Yanga kwa sababu anazidi kuongeza pointi, lakini vile vile anaendelea kusimamia rekodi yake ya kutokufungwa. Kwa hiyo kwa upande wake yeye ni matokeo ambayo anaweza akafurahia, lakini kwa sisi Simba tunapokea matokeo haya, tunayafurahia, lakini hayatupi faraja sana, kwa sababu tungepata matokeo ya ushindi ingekuwa bora zaidi.
Unaona kabisa kwamba mbio za ubingwa zimetamatika kwa upande wenu baada ya leo kutoka sare na Young African.
Kutamatika siwezi kutumia hilo neno, lakini mbio za ubingwa zinazidi kuwa ngumu kwa sababu mpinzani anazidi kukusanya alama.
Na pia Simba unahisi sehemu gani ambayo imekosea ndani ya uwanja?
Hayo ni ya mtaalam Pablo Franco Martin.
Pengine unaweza kuzungumzia kiwango cha Henock Inonga Baka, maana mashabiki ukiwasikiliza wananchi wanasema kwamba Henock Inonga Baka amefanya kazi kubwa,
Nilimuona Mayele mara moja tu kabla mpira haujaanza, alikuwa anaambia mashabiki wa Yanga washangilie. Nilimuona hapo tu. Baada ya hapo sikumuona tena, nikawa namuona Inonga Baka. Nilifahamu Mayele hawezi kutufunga hata siku moja. Inonga Baka akiwa kwenye ubora wake, Joash Onyango akiwa kwenye ubora wake. Leo alikuwa na zurura tu, na mwalimu aliona aibu kumtoa, angemfanyia sabu, tungemsindikiza mpaka chumbani, alafu tungempokea Makambo naye aje kuzurura. Hawana quality ya kutufunga tukisimama sawa sawa Simba Sports.
kwamba ile Yanga ya jamii ilikuwa ni hamjakaa sawa.
Ndio maana kitu ngao ya jamii, mipango ya Simba Sports ilikuwa na ukiachilia ngao ya jamii baada ya ngao ya jamii mchezo kwanza ikawa dhidi ya Biashara, tukatoka nao bila bila. Mchezo wa pili ikawa dhidi ya Dodoma Jiji, tukawafunga kwa tabu goli 1-0. Bado Simba ilikuwa inajitafuta. Kwa hiyo baada ya pale moto kawaka, ikaja kwenye ligi hakuna alichofanya. Hii leo hakuna alichofanya. Sasa tunakwenda kwenye nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
Yanga
Kwenye nusu fainali mtashirikiana kwa pamoja kufanya promo, makeleo hii wanalalamika imewategea peke yake.
Hiyo ni mechi yetu sote. In fact hatukuwategea, lakini sisi tuliamua kufanya kwa standard yetu. Sisi tunaamini tukitoa kauli moja tu kubwa, mashabiki wa Simba Sports wanakuja. Kwa hiyo hatukutaka kufanya kama ambavyo walifanya wao, kuzunguka huku kuzunguka kule. Kwa hiyo hatukuwatusia, bali tu wametafsiri vibaya. Tunakwenda kwenye nusu finali inshallah, tukimnyoa Pamba, tutafanya promo pamoja, tutashirikiana nao. Sasa shida ni kwamba tunatofautiana mtazamo. Sisi tuna promo zetu tunazifanya za ngoma ngumu zile za kishujaa, umepanda lori, umepanda guta, umepita barabarani kwenye tope, sio nini. Sasa wale wakishua hawawezi kuloa na mvua, mara sio hawezi kupanda lori. Kwa hiyo tunatofautiana hapo. Kwa hiyo kama wanataka tushirikiane, waje kwenye lori.
Na pia kwa kweli leo man of the match ni mchezaji gani?
Na vile vile hatuwezi kuvaa nani bangili, sijui vipini, sijui
nini? Na ulisema hazijawasaidia kivipi yani?
hatuwezi kuvaa zile.
Alisema msemaji wao kwamba mchukue notebook na peni mfuatilie darasa, labda kuna namna umepata elimu kupitia darasa lile.
Huwezi kufundishwa na asiyesoma. Swali nyingine?
Man of the match kwa kweli mechi ya leo ni nani?
Man of the match, kwa upande wangu mimi wachezaji wa Simba wote wanastahili kwa man of the match, wamecheza vizuri sana hii leo.
Maendeleo karudi.
Ile kauli ya Rombae labda ilikugusa kwa kiasi gani Ahmed?
Bumbuli, unajua ukishakuwa MC unakuwa unazunguka zunguka kila kitu. Sasa Bumbuli ni MC wa mikutano ya Yanga pale, kwa hiyo chochote kinachokuja anasema tu.
Ahmed, maendeleo ya Kanuti yako vipi? Muda mpata taarifa zake.
Yes, mechi ndio imemalizika, kwa hiyo ametoka anachechemea. Kesho watarejea kambini kwa ajili ya kujiandaa na safari ya kuelekea Lindi. Baada hapo atafanyiwa vipimo tujue ameumia wapi na ameumia kwa kiasi gani.